Naam, shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za MBIU WIKENDI. Karibu tena. Vijana wamehimizwa kuwa mstari wa mbele kutafuta nafasi za uongozi ili kusaidia katika masuala ya uongozi. Katika hafla ya kutawaza vijana ambao wamejikakamua kwenye sekta mbalimbali nchini na Afrika kwa ujumla, vijana walifika kwenye hafla hii kupata mawaidha haya, huku baadhi yao wakiwemo viongozi kadhaa kwenye serikali wakitunukiwa zawadi tofauti. Mwanawakilishi wa kike katika kaunti ya Wajir, Fatuma Gedi, ambaye ni miongoni ama ni mojawapo wa viongozi waliotunukiwa zawadi, amewarai vijana kujihusisha na masuala kama haya ya viongozi ili kuweza kutetea vijana wenzao.
Let's focus and let's know where we're heading to. What is it that you want to achieve? How is it that you want to change the life of the people? If you believe that and you have that agenda for you, I think we'll reach far. So right now we are in a country that is really badly polarized, and the people who are used are youth. So how can we change that perception? How can we help the youth who are looking upon us?
Naam, kwingineko ni kwamba baada ya uchaguzi wa bunge la mwananchi kufanywa hapo jana na kuonekana kuwa na mvutano, baadhi ya wafuasi na wagombeaji wengine wamejitokeza na kupinga matokeo ya uchaguzi huo kwa madai kuwa haukufanywa kwa njia ya haki. Wafuasi hao wameongezea kwa kusema kuwa sasa kila kiongozi atafanya kazi kivyake hadi kutakapopatikana utaratibu.
Tumempokeza hii wafanya kazi na bidii na President Kamotho Githinji, na Mungu awabariki awe kiongozi wetu wa bunge la mwananchi kwa muda wa miaka miwili.
Kuna kitu naweza ongezea kitu very sensitive.
May God bless.
Niseme kila group ikienda pale inapewa na I'm the woman representative for Bunge la Mwananchi. And what I want to say today is that it is very clear that Bunge la Mwananchi is divided, and it's divided under tribe. Number two, it's divided under political parties. Personally, I am an ODM person. I am not ready to quit my party because of politics of Jeevanjee. Kuna ile mgawanyiko ambayo ilikuja hapo jana, ikakuwa hakuna uchaguzi ambayo ilikuwa ifanyike, group zikagawanyika. Now because we are divided, we have so many women representative. What I ask is respect. Kila mtu afanye kazi yake, kila mtu alikuwa na manifesto ambayo anauzia watu wa Bunge la Mwananchi. Please ensure you do what you said. In my part, I will work as the women representative. I will ensure everything that I said before I was elected, nimeiachieve.
Kama bunge la mwananchi tuko tayari kushikana na yeye vile alisema mashirika ya kijamii na mashirika ya wananchi ishikane nao kwa hiyo handshake wafanye kazi, maana tunaelekea mwaka uchaguzi.
Masuala ya elimu sasa, ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha yumo katika kampeni ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana wanajiunga na shule za upili kwa 100%. Magoha aliongoza kundi jumuishi la wadau katika sekta ya elimu kuchunguza visa hivyo katika mitaa ya mabanda ya Kibra na Mukuru kwa Njenga kunapokosemekana kuwa na wanafunzi wengi ambao hawakuendelea na masomo yao ya shule za sekondari.
Wewe unafanya kazi wapi mama? I would like to urge all members of the education sector, together with those in the Ministry of Interior and Coordination of National Government, through the regional commissioners, county commissioners, assistant county commissioners and chiefs, that we must continue. Like I said in the morning, we have mopped up to 93%. There are now about 10 counties that are at about 100%, another 20 that are at over 95%. The coast is doing very well. In fact, Tana River and Lamu are approaching 100%, together with Mombasa. But we still have a challenge in Kwale and Kilifi, and we also have a challenge in a few other counties. And with this exercise, we'll continue for the whole of next week until we reach 100%.
Naam, na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wanaendelea kupata shinikizo kuachilia mbali tofauti zao ambazo zinahujumu utendakazi wa serikali. Seneta wa Machakos Agnes Kavindu amesema kuwa tofauti hizo zinawafanya Wakenya kukosa imani na uongozi wa nchi. Kavindu ambaye alikuwa na mbunge wa Matungulu Stephen Mule katika mazishi ya kiongozi mstaafu wa kanisa la Jeshi la Wokovu Nathaniel Muya Kiama, Na mkewe Ruth Mwikali Kiama amesema kuwa pana haja ya mashauriano zaidi ya wakuu hao wa nchi ili kujiepusha na taharuki inayotokana na vitendo vyao.
Ule muungano ambao Kalonzo Musyoka na Wetangula na Mudavadi na Gideon Moi wako nayo sasa hivi ndio muungano ambao utaenda kuunda serikali ya Kenya. Na mimi naomba Mheshimiwa Raila, kwa sababu sasa ametangaza amevunja NASA officially, aungane na huu muungano tujenge serikali pamoja na yeye. Na ninaomba pia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto waweze kuongea, wafanye kazi pamoja, wamalize tamu yao vizuri, kwa sababu walianza vizuri, wamalize vizuri. Nikiomba Deputy President kwa unyenyekevu, nyenyekea tu.
The Deputy President William Ruto, you need to come out clearly and don't lie to Kenyans anymore. You told us you called Equity for an investor to take money to Uganda. Equity has come out to clear their name. Please, this is not a society of liars. We need to live the life led by Kiama and the wife of honesty, dignity, and integrity.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba mfanyabiashara wa Isiolo wa umri wa miaka 62 ambaye alipotea Disemba mwaka jana amerejea nyumbani. Abdubaboru Wako alikuwa ametekwa nyara na watu wasiojulikana siku ya Krismasi katika duka lake la kuuza nyama mjini Isiolo. Familia ya Boru ilijawa na furaha baada ya kumwona baada ya miezi 8, huku watoto wakifurahi kumwona. Amesema kuwa alishushwa na wateja ama watekaji nyara wake karibu kilomita 10 kutoka kwa makazi yake, na ndio sababu familia imemwandalia sherehe kubwa mno.
Baba yangu alikosekana December date 25 last year. Wakati alitoka kazi, sisi tulibaki nyuma kidogo. Wakati tulifika nyumbani hatukumuona, tulijaribu kumpigia simu na hatukumpata hata kwa simu. Tulijaribu kutafuta kila pahali usiku hiyo, tulilala. Saa 6 ya usiku simu yake ilifunguliwa. Tukijaribu kumpigia tena ilikuwa mteja. Asubuhi yake tena tulienda kwa Isiolo Police Station, tuliripoti, walitupatia OB. Kutoka huko walijaribu hata kutusaidia kutafuta, walikosa, walifanya track, walitrack namba yake, simu yake mwisho ilipatikana Langata in Nairobi, Banda Home.
Tangia siku alipotea tulimkosa sana, tulikuwa tumemtafuta tukashindwa, tukasema hadi hata anakufa. Tulikuwa tunasema hata amekufa, kama tunasema mtu ameficha. Tulikuwa tumepitia changamoto mingi sana. Hiyo siku nilikuwa na mimba, nikajifungua siku 2 baada yeye alikuwa amepotea.
Mimi babangu alipopotea, mimi nilipoteza matumaini. Sikuwa na matumaini, sikutarajia kama anarudi. Lakini si vile vile binadamu anafikiria, hata Mungu anafikiria hivyo. Lakini babangu amerudi. Nashukuru Mola wangu kwa sababu amenisaidia, amenipanguza machozi yangu. Na kweli sikutarajia hiyo marks nilipata KCPE. Nilikuwa napitia uchungu mengi sana.
Naam, furaha iliyoje mtazamaji, familia hiyo kumpata mpendwa wao baada ya kumpoteza kwa kipindi hicho kirefu. Bila shaka hatuna la ziada kwenye MBIU Wikendi, mengi zaidi utayapata mwendo wa saa 1, nitakuwa narejea nayo bila shaka. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva nakutakia alasiri njema, kwaheri.